Siku za mwisho watatokea manabii wengi wa uongo. Siku za mwisho watatokea mitume wengi wa uongo. Siku za mwisho watatokea walimu wengi wa uongo. Siku za mwisho watatokea wachungaji wengi wa uongo ambao hata ni wa mishahara. Siku za mwisho watatokea waimbaji wengi wa uongo ambao wako feki sana. Siku za mwisho watatokea watumishi wengi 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 wa uongo. Na mpendwa, siku ya leo nakwambia kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo sijui kama wewe unaona mambo haya yakitokea, maana haya ambayo nimesema yanatokea, tunayaona kila siku, na ndiyo maana maandiko matakatifu yanakwambia kwamba jihadharini, au yanawaambia ninyi jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Maana hawa ambao nimewataja, manabii, mitume, maaskofu, wachungaji, watumishi, wainjilisti, waimbaji, wote wanakuja. Maandiko matakatifu yanasema yao watakuja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakidai, wengine wanajiita wao ndo wao ndiye Kristo, na wengine watasema wao wana upako wa ajabu, ni watumishi wa kweli, watakwambia wanamtumikia Mungu. Mpendwa, maandiko matakatifu yamesema kwamba jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwa na wewe hapo hapo ulipo na unapoungana nasi katika siku ya leo kuweza kupokea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, nakwambia tena na ninasema wazi kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anarudi, siku na saa haijulikani. Kwa hiyo tukaze mwendo safari hii, wewe usiangalie nyuma, bali kaza mwendo. Mfuate Yesu, mfuate Yesu, mfuate Yesu. Yesu ndiye, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Nimesema mfuate Yesu, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hatumfuati mtu mwingine, hatufuati kanisa, hatufuati mchungaji, hatufuati mhubiri maarufu sana, hatufuati mtu ambaye amehubiri kanisani kwa miaka 40, 50, 70, 80 na kadhalika. Tunamfuata Yesu Kristo, maana yeye ndiye mkombozi wetu. Na ndiyo maana ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Mkombozi Ministry na pia katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema, iweni nuru na iweni watakatifu. Wapendwa, lazima tuishi maisha matakatifu. Haya mengine ya kubabaisha babaisha, hapana mpendwa, huo ni udunia, ni shetani ametawala maisha ya watu wengi. Kwa hiyo mimi nakutamkia baraka katika siku ya leo, kwamba hapo hapo ulipo upate kuwa na ushindi, upate kuwa na neema, baraka na uweze kuwa na utukufu wa Mungu hapo ulipo mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, wewe uweze kusimama imara, wewe uweze kutambua kwamba ni nyakati gani tulizo nazo, maana dunia imefika ukingoni, tuko mwishoni. Mwisho wa dunia unafika, umefika, mwisho wa dunia umekaribia. Usije ukajidanganya ukawasikiliza wale watu wanaodhihaki injili ya namna hii, wanasema wewe, tangia mimi nizaliwe nimekuwa nasikia wahubiri wengi, mpaka wengi wao walishatangulia. Unasema walikuwa wanahubiri, wanatuhakikishia kwamba muda sio mrefu Yesu anarudi. Mimi naamini hivyo mpendwa, kwamba muda wowote, anytime, Yesu anaweza akarudi, maana ye mwenyewe atuhakikishia kwamba hakuna ajuae siku na saa ya kurudi kwake. Na ndiyo maana mpendwa, katika ujumbe ambao inakuletea siku hizi na ni mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu kuhusu ishara au dalili za nyakati za mwisho, ili kwamba wengi wenu mpate kujua tunaishi katika wakati gani, huu ni wakati wa namna gani. Sio kwenda kanisani tu wanawafundisha matoleo, masadaka, sijui vikumi, njoo mcheze, njoo sijui wanawaambia hata mchezee Yesu, fanya hivi. Wasichowaambia ni kutubu dhambi. Nakuta maraya ndani ya kanisa wanaimba, wasengenyaji, watu ambao hawaelewani, yani maadui wawili wapo kanisani, eti wamekuja kusali. Hivyo uone kama huu ni upagani uliopindukia. Yaani wewe una ugomvi na mtu fulani, hamjakaa chini mkasuluhisha. Mnakuja kanisani umeleta sadaka na unatoa kweli burungutu ile, nakuja umeifunga mpaka na kamba sadaka kikumi, unaweka kwenye bahasha na jina unaweka na namba za simu, na mchungaji anaona, na wewe unadhani kwamba unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Maana maandiko matakatifu yanasema mpendwa, hii sehemu tunayosema kwamba ni makao au nyumba au sehemu ya watu watakatifu, unajua kwamba inaitwa ni mbingu mpya na nchi mpya. Sasa wanasema ni sehemu ya watakatifu. Watakatifu kwa lugha nyingine ni kwamba ni mtu asiye na dosari. Sasa wewe unatoaje hata sadaka? Unajua kabisa hapo kanisani kwenu kuna mtu ambaye mumesha kwaruzana, na wewe mtumishi unayewaongoza hao watu umesimamia upande gani? Najua hii ya mtu mmoja anakuletea umbea, oh fulani anisema yeye. Hapana, wawili hao wakutanishe mkae pamoja, kama wewe ni kiongozi wa kiroho. Haya mambo ya fitina fitina na ugomvi ugomvi na mambo ya uzushi uzushi, umbea umbea, usengenyaji usengenyaji huko, sijui ndio, na uchawi unaingilia humo humo, mnarogana ndani ya kanisa, wazinzi humo humo, mamaraya humo humo, makahaba humo humo. Utaniambia sasa si Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea? Ni kweli. Sasa mbona hamwahubiri Injili? Yaani kama unajua kilichomleta Yesu Kristo, inabidi tuhubiri Injili ile ile. Sasa wewe unawafundishaje kutoa na kubarikiwa? Yaani waone vya dunia, na tunajua kwamba shetani ndo anamiliki kwa asilimia kubwa. Maana hii sio ile mbingu mpya na nchi mpya ambapo atatawala Yesu kwa 100%. Hapa duniani anatawala shetani, na ndio maana shetani alipokuwa anamjaribu Yesu akamwambia, angalia ule uzuri wote na utajiri wa dunia na nini na nini vyote, akamwonyesha, akasema hizi ni miliki zangu, ukiniabudu, ukinisujudu mimi. Na hapo Yesu, hapo mpendo wa neno la Mungu inakuonyesha kwamba usiende Freemason, usiende Illuminati, usiende kwenye ushirikina eti unatafuta utajiri. Mtu anakuwa tajiri ndani ya siku mbili, mnasema ni baraka za Mungu. Ukimwambia aombe, hajui hata kuomba. Mambo ya Mungu ameacha, unatuambia ni Mungu amembariki. Wapagani na Mungu anawabariki kiasi chochote. We, huyo Mungu ambaye umemzoea sio huyo ambaye namhubiri wapendwa. Maana namhubiri Mungu aliye hai, Bwana mabwana, Alfa na Omega, yeye ambaye yupo kila mahali, kila sana, kila sekunde na dakika ya maisha yako. Kwa hiyo mpendwa, ninakwambia amka wewe uliyelala. Ninakuita kwamba uamke, muda wa uamsho ni sasa. Kanisa sio kanisa tu la TAG ambalo wamehubiriwa, wameambiwa wazi kwamba kanisa limekufa kufa hivyo.
Alafu watu waliokaa kidunia zaidi wanakuambia wewe, mbona sadaka ni nyingi zinaingia, limekufaje? Watu ni watoaji, wanaimba, lakini wanavyoimba ukiangalia wamevaa, na sio kanisa moja. Yaani tunapoongelea kanisa, inatakiwa tujue watu tutambue kwamba ni kanisa kwa ujumla. Kanisa sio dhehebu moja tu. Tunaongelea mwili wa Kristo ndo kanisa. Sasa wewe ukianza kusema ni TAG, ni Pentecoste, ni Roman Katoliki, ni Moravian, ni Presbyterians, sijui ni nini, Wasabato. Tunaongelea yeyote ambaye anajua kwamba ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lazima atajua kwa mwenendo huu na tabia hii au tabia hizi mlizonazo kanisa. Mtu anavaa kama maraya, nguo za kutaiti, anakuja analeta avishawishi vya uzinzi na uasherati ndani ya kanisa, alafu mnawaambia eti wanaume hawajaokoka. We hajaokoka. Kasome wote walioanguka hata kwenye Biblia, majaribu yanakuja kujaje? Lazima kuwepo na kishawishi. Kwa hiyo shetani anawatumia ninyi kwa ulimbukeni mlionao. Oh, tumeokolewa kwa neema, vaa kama maraya, tembea kama mzinzi mzinzi hivi. Mashetani, mnahitaji kuhubiriwa injili ya kutubu dhambi wapendwa. Tuishi katika utukufu wa Mungu. Lazima yani sura, image ya Mungu ionekane, sio tuambie Mungu amekaa ndani na nje tunamuona shetani. Mpendwa, unajua unapohubiri neno wakati mwingine unakuta tumeshaenda kule, unaweza kusahau hata kile ambacho nakihubiri, lakini kwa kuwa ni nyakati za mwisho, naamini sijaenda mbali sana, maana lazima nikuandae kiukweli ukweli. Acha kufuata mambo ya wanadamu. Biblia unayo wewe mwenyewe, soma maandiko matakatifu. Ushaona mtu ambaye anakuambia aliona malaika aliyevaa nguo za kubana, anaonyesha viuno, sehemu za siri ziko wazi wazi, sijui vifua unakuwa amefungua hapa, onyesha kila kitu. Wewe eti ni mwimbaji. Hivi nyie mna akili kweli? Mna akili ninyi? Alafu ndio unasema tunawakosea adabu, mmesoma sana, tunawa control jinsi ya kuishi. Ushetani umewajaa sana, mapepo. Kwa hiyo wewe unataka kuonekana, yani kujifanya wewe ni mkubwa kuliko neno la Mungu. Hawa wachungaji wenu na maaskofu zenu, kiwaambia kanisa limeharibika, wao wanaamini. Wewe unasema wewe ni mdogo, uko chini yao. Wanasahau kwamba sisi tuko chini ya mchungaji wa kweli, huyu mmoja ambaye anaita kila mmoja wetu. Mimi nashangaa mpaka sijasema wasiwepo viongozi wanaotuongoza walioko juu yetu, lakini lazima wawe wa kiroho sana. Yaani pale mtu anaposema neno wanaona kweli nyie mmejali maslahi sana, vipato ndio kanisa limekufa. Ni wahakikishieni wapendwa, ni kwamba siku hizi shetani ameangusha kanisa. Naongelea hapa, sijaongelea dhehebu, naongelea kanisa. Wale mnaoamini kwamba mnamfuata Yesu, mmesha kwisha kuanguka. Hata watumishi wengi, na sababu ni moja tu, pesa, pesa, kuangalia vipato. Yani mnajenga, yani mnawaongoza mbuzi mkidhani kwamba ni kondoo. Kama wewe unataka kuwa kondoo, unyenyekevu mpendwa, mwili usikuendeshe. Haya mambo ya pesa, kubarikiwa, sijui kufa, kuongezewa utajiri, multiplication, sijui kupanda na kuvuna, kanuni, taratibu na nini. Aliyekwambia Yesu alikuja mpande na kuvuna ni nani? Aliyekwambia kwamba Yesu alitumwa na Mungu Baba wetu wa mbinguni kwamba ninyi mkapande na kuvuna ni nani? Kwenye maandiko gani? Alitumwa kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na ukishaokoka mpendwa, haimaanishi kwamba ndo ubarikiwe sasa upate pesa nyingi na mali. Huyu ni shetani, injili za kipepo. Unaweza ukaokoka mambo yakawa mabaya kuliko ilivyokuwa kabla hujaokoka. Kaa chini, hesabu gharama, piga mahesabu, Ujue gharama, yani cost ya kumfuata, yani ya kuwa mwanafunzi na kuwa Mkristo wa kweli, sio hawa kipagani pagani wa kileo wa kisasa wa kidunia. Hawa ni mapepo pepo hivi wanaowadanganya. Ona, kwa kumpokea Yesu nimepata vyumba, nimepata majumba, oh nime nini, oh nilitoa hivi, eti tunatoa ushuhuda. Huo ushuhuda ni wa kishetani kwa jina la Yesu Kristo. Muache kupotosha watu. Angalia maisha ya mitume huko, angalia manabii wa kale hawa, ukifuatilia maisha yao walikuwa kiroho sana, sio kipesa. Wapendwa, napata manabii wa kishetani. Kwa hiyo siku ya leo nimekuletea sehemu ya pili ya huu mfululizo wa vipindi vya neno la Mungu kuhusu kuzitambua ishara au dalili za nyakati za mwisho. Mpendwa, tusome maandiko matakatifu. Kama nilivyosema katika sehemu ya kwanza, ujumbe huu kuhusu ishara au dalili za nyakati za mwisho, mpendwa, tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 24 na Injili ya Marko sura ile ya 13 na Injili ile ya Luka Mtakatifu sura ile ya 21. Kwa hiyo unaweza, kama wewe uko tayari kujua tunaishi katika nyakati gani, ninakusihi mpendwa kwamba ukasome maandiko haya. Soma tena na tena na tena, yani read over and over and over again and again and again, yani usome mpaka yani maneno haya yakae. Ukiona tu mtu amejizungusha hivi, unajua yule tayari yule nabii wa uongo. Na ndio maana mimi kunidanganya, hata uje umevaa sura ya nani, ya Yohana Mbatizaji, lazima nitakusoma tu, nitakuchambua nikitumia maandiko matakatifu. Mimi sio kwamba najua Biblia yote, lakini naamini mpendwa, Mungu amenibariki vya kutosha na amenipa Roho wake kuweza kuwatambua ninyi mnao feki sana. Kukuangalia tu unavyosema wewe, unaniambia oh, wewe unahukumu kwa kuangalia kitabu nje kwa nje sijui nini. Peleka huko. Hapa tuko kwenye mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho hatutumii macho ya mwili, haya macho ya mwili au ya damu na nyama haya, wala hatusikii kwa masikio haya, maana hapa wengi ndio mmekufa. Shetani amezuia macho yenu ya kiroho, ameziba masikio yenu ya kiroho. Kwa hiyo yani you understand nothing, na ufahamu wenu wa kiroho amevuruga vuruga tu. Kwa hiyo tuendelee kusoma maandiko matakatifu mpendwa. Katika Mathayo hii sura ya 24. Nikukumbushe kwamba katika sehemu ya kwanza tuliona kwamba ishara ya kwanza kabisa ya kujua kwamba ya kuweza kuzisoma dalili za nyakati za mwisho ni udanganyifu. Na maandiko matakatifu yametuambia kwamba wewe na mimi tujihadhari asitudanganye mtu yeyote. Na ndio maana hawa wote unaowaona wanahubiri, wanawaombea mafuta ya upako, maji ya wapendwa, huo ni ushetani. Hakuna Yesu. Tumepewa jina moja tu, sio mafuta ya mzeituni, sio mafuta ya parachichi, sio mafuta sijui ya alizeti, sio mafuta ya mahindi, sio mafuta ya sijui ni ya ufuta tena, sijui, sio mafuta ya nini. Pendwa, tumepewa jina moja tu na ni jina la Yesu Kristo. Yani, give me a break. Shame on you. Usiniambie mambo mengine. Jina la Yesu Kristo. Hayo mengine mnayosema, oh, fulani alifanya hivi, alimpaka matope, watakutemea mate usoni wewe. Nilishawahi kushuhudia jamaa mmoja Marekani, hawa wachungaji wa kileo akizazi kipya, mpaka wanavaa nguo zilizochanika chanika, ushetani ushetani, wanakwambia ni kileo, Mungu haangalii nje. Mapepo ninyi, shetani.
Alitema mate hapa, akafanya hivi, akampaka jamaa usoni. Hivi huyu mtu ana akili? Na waulizeni ninyi ambao mmeokoka kipagani pagani na kimapepo mapepo hivi, yaani anatema mate hivi, huyu ni Yesu huyo aliyekwambia yani mfanye hivyo hivyo ni nani? Kwa hiyo anasema angalia mtu yeyote, na haja specify, yani hajataja akasema kwamba fulani na fulani na fulani na fulani ndo watakudanganya. Maandiko matakatifu yamesema mtu yeyote. Kwa hiyo hebu mchunguze mchungaji wenu, askofu wenu. Tuanzie kule juu kabisa, maana hawa ndo wanatuangusha zaidi. Wao wanatoa amri, na ndio maana mtu wa chini, kwa mfano hawa wachungaji wa kiroho, hawezi kuja tena sema neno kwa askofu. Watamwambia utafikaje kwa askofu? Pita kwa sijui nani, upite kwa, yani kuja kumfikia askofu mkuu, yani inakuwa ni heka heka, yani ni shida, yani kwa siku hizi kwa viongozi wetu wa kidini au viongozi wenu mlionao, yani ni rahisi kumfikia Yesu kuliko kumfikia askofu wenu. Sijui kama nielewa nimesemaje. Yani ni rahisi sana kumfikia Yesu kuliko kumfikia askofu wenu eti ambaye amechaguliwa kuwaongoza ninyi kama kondoo. Yaani ni jamaa haliko tayari kuutoa uhai wake kwa ajili yenu. Yaani kwamba lenyewe lilale njaa, au hawa viongozi wetu alale njaa, lakini hakikishe kondoo mmekula na mnaendelea vizuri, mnatambua upendo wa kimungu ni nini. Haleluya. Sijui ni ngoja tusome maandiko matakatifu mpendwa. Vinginevyo tutaendelea. Tusome maandiko matakatifu kwa hiyo alisema tujihadhari na hao watu, maana wanakuja kwa jina la yani, na tatizo lilipo hapa kweli wapendwa, tuwe macho, iweni macho. Ndio maana akasema jihadhari. Yani kuchukua tahadhari ni kwamba hiki kitu ni hatari sana, yani kuna hatari, imminent danger, yani kwamba hatari ipo na ni kitu ambacho ni serious kabisa. Maana hapa nasema yani mtu yeyote na shida wanakuja kwa kutumia jina lile lile wengine kwao wasome na matendo yao, nama asikudanganya eti mimi ndo nina haki ya kula sadaka zenu na kubarikiwa. Wajane wanataabika, yatima wanahangaika, ninyi kondoo hamuwezi hata kupata msaada wote. Anyway, tusome maandiko matakatifu hapa. Ni Mathayo ile 24, atuanzie mstari wa 6. Anasema hivi, na hii ni dalili ya au ishara ya pili. Anasema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishike, kwa maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo mpendwa, anasema dalili ya kwanza amesema tujihadhari na hawa wapotoshaji, watu wanaokudanganya wewe, wana upako na nini. Lakini anaendelea sasa, ishara ya pili amesema kwamba mtasikia, yani sisi sote tutasikia. Amesema tutasikia habari za vita, akasema na matetesi ya vita, na akatuonya kwamba angalieni msitishike. Maana nimeshuhudia watu wengi wanaanza kuogopa. Nasema kwa mfano yuko Amerika, tuseme Marekani au Canada, kwa sababu unasikia siku zote kuna uvumi, Urusi inatishia kwamba Marekani ikiingilia kwenye vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kwamba Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia au silaha za kemikali. Sasa unakuta mtu yuko hapa anasema, he, hapa kweli sisi itakula kwetu hapa. Anasema labda ngoja niende Afrika ndio kutakuwa salama. Mwingine anawaza vingine, au wengine wanawaza, wengine mnakuwa mnaogopa, mbona kuna vita, nchi yetu inaweza kuingia kwenye vita. Wapendwa, maandiko yamesema kunini? Amesema haya mambo hayana budi kufanyaje? Ngoja nikusomee tena. Amesema hivi, angalieni msitishike, kwa maana haya hayana budi kutukia. Kwa hiyo haya wapendwa, sio mambo mapya au sio matukio mapya. Maandiko yametuambia wazi kwamba tutasikia habari za vita, na naamini kabisa tangia wewe uzaliwe umekuwa unasikia habari za vita. Oh, Democratic Republic of Congo au DRC. Umesikia vita ya Burundi kuanzia mwaka wa 72. Umesikia vita ya Rwanda. Umesikia vita ya Sudani mpaka inaendelea, mpaka nchi inajigawa, Sudani ya kaskazini na Sudani ya kusini. Umesikia vita Misri, Libya, uende Afrika ya Kati, na hata labda kwenye taifa lenu unasikia vyama apinzani. Oh, chama tawala kinanyanyasa wapinzani. Sasa unasikia tetesi, watu wanaanza kusema inaashiria kwamba nchi hii huenda itakuja kuangukia au kuishia vitani. Oh, vita vya kikabila. Hata makabila nchini kwenu mnaanza kurumbana wenyewe. Wewe ni mu, wewe ni mu, wewe ni mu, wewe ni wa kutoka A, wewe ni wa kutoka E, wewe ni wa kutoka P, wewe ni wa kutoka H, I don't know. Mambo kama haya. Haya sasa ukija na kanisani kwenu ukija na kanisani kwenu ndo sasa usiseme. Na hata kule kwenye uongozi wa juu unakuta mtoto wa askofu anarithishwa au na yeye tayari ni mchungaji, anapanda vyeo mwaka baada ya mwaka. Lazima tuseme ukweli, yaani ukweli unauma, eh? It's bitter. Unauma kweli, huu ndio ukweli na lazima usemwe, maana hakuna kweli pasipo Yesu. Yeyote anayesema kweli ana Yesu. Kwa hiyo anakuambia mpendwa, unasikia habari za vita, na kibaya cha vyombo vya habari au tatizo kubwa la vyombo vya habari au hizi social media au media hizi mitandao ya kijamii, tatizo moja au tatizo kubwa ni kwamba hawa watu wanaongelea sana haya mambo ya vita kuliko mambo mengine, ili kwamba wakutie hofu, upate hofu, uanze kujificha uvunguni au ushindwe kutoka nje. Hata we mwenyewe unakumbuka kile kipindi virusi vya korona vimeishambulia dunia, yaani kule hofu ilitanda dunia, dunia yote, dunia yote. Kwa nini? Unajua shida kubwa ilikuwa ni nini? Vyombo vya habari wakiamka tu, wamekufa watu nchi fulani, watu 10,000 kwa siku, ndani ya wiki Marekani wamekufa watu 40,000. Na wewe sasa unaanza kutoka jasho mpaka unapata korona ya maneno. Na wengine wengi wenu mnaanza kupata vita ya maneno. Oh, kabila hili na kabila hili hawaelewani, watakuja kugombana. Oh, vita itatokea. Au chama fulani cha upinzani wameanza kufanya mazoezi msituni, kwa hiyo huenda vita inatokea. Sasa wewe unaanza kuishi au kukaa mkao wa kivita, Ndio unaanza kujenga hata uhasama ambao kabisa haupo. Kwa nini? Maneno mengi, taarifa zisizo za lazima. Na ndipo sasa kama mna kiongozi ambaye anaona mbali, anawaambia chombo fulani cha habari lazima kisitishwe, au acha kueneza umbea, taarifa za uongo, za hofu, za oga. Watu wanasema huyu ni dikteta huyu. Ndio watawaambia. Na wazungu huku ndio wanakuambia haki za binadamu. Wanawaletea haki za mashoga, eti haki za mashoga ndio wanawaambia. Mpaka Afrika eti mnakubali ushoga, eti haki zenu. Oh, Kenya atume Gen Z wanapinga, wanabomoa serikali nini? Of course kama kuna ufisadi, sasa mnavyo viharibu ninyi wenyewe ndio mtapata hasara ya kuvijenga tena upya. Sasa hasara hiyo mtairikava kwa namna gani? Mtaanza kuomba misaada kutoka Marekani, wataambia misaada inakuja na ushoga, mtabadilika kuwa mashoga wote. Ridhikeni na mlivyo navyo, na watawala viongozi, watumikieni watu. Sasa mpendwa, habari za vita sio shida. Asije mtu akaanza kutokea akaanza kutabiri, oh, yatakayotokea Tanzania, oh, yatakayotokea Kenya, oh, yatakayotokea taifa fulani. Wapendwa, huu ni unabii wa nyakati za mwisho, yaliandikwa yote hapa. Haya mengine watu wanaosema sema ni uongo mtupu, hajatuletea jipya, maana haya yote yameandikwa. Maana amesema hii vita mpendwa, amesema mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msije, angalieni msitishike, kwa maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo haya yote yatatokea. Vita Israeli na Hamas, vita katika taifa la Syria, haya mataifa ya Kiislamu ya Irani, ya Misri na mataifa mengine ambayo yameizunguka Israeli, ambapo unakuta kuna kwa mfano Yemen, kuna vikosi vya kigaidi, vikundi ambavyo ni vya kigaidi vinakuwa vinapiga silaha za masafa marefu kuelekea taifa la Israeli. Wapendwa, maandiko matakatifu yamesema nini? Maandiko matakatifu yametuambia wazi kwamba habari za vita, matetesi ya vita, kwamba haya hayana budi kutukia, ambacho ametuambia mimi na wewe kwamba tusitishike, tusije tukapatwa na hofu kwamba vita, wanaanza kukwambia vita ya tatu ya dunia. Ushasikia watu wengi wanakuja mitandaoni, yaani wao wanajichumia pesa tu, wanakwambia inavyoashiria Urusi na Marekani wakianza kugombana, hii ni vita ya tatu ya dunia. Maana Marekani iko pamoja na nchi hizi zinaitwa NATO. Nchi za magharibi, unaongelea nchi zote za Ulaya zimeungana na Marekani, Australia, Canada. Kwa hiyo wamefanya jeshi kubwa sana na ni jeshi lenye nguvu. Kwa hiyo na Urusi na yenyewe ina nguvu, lakini ukiangalia uchumi nchi ile uchumi wake sio mkubwa sana kivile, maana wanasema kwamba uchumi wa Urusi hata sio mkubwa hata kupita wa Canada. Kwa hiyo unaona pendwa, nchi yoyote kuwa vizuri kijeshi lazima kwanza finance isome vizuri. Kwa hiyo ndio watu wanakuambia Marekani na Urusi wakianza kurushiana watoto silaha, basi sisi hapa imekula kwetu. Kwa nani? Mimi sina hofu yoyote. Mimi sitishiki mpendwa. Anitishi mtu yoyote. Awaambie waseme Urusi na jeshi ina majeshi ama ina jeshi kubwa sana na ni watu ambao wamepata mafunzo ya kutisha.
Hanitishi mtu. Marekani ina vikosi maalumu sana, imesambaza majeshi karibia dunia yote. Ndio maana wanakuambia kuna base ya jeshi la kivita la Marekani labda karibia na Somalia au baharini. Mabaharini wamejaa, wana meli za kivita, wana meli za kivita ambazo zingine ni meli ambazo zimebeba masilaha ya kemikali, vinatembelea chini ya maji kabisa, hauwezi kuiona. Hanitishi mtu. Maana maandiko matakatifu yametuambia wazi kwamba haya mpendwa, haya yote hakuna jipya. Sasa watu hamjui, ndio unaanza kuogopa huko Afrika. Oh, vita inakuja Marekani na Urusi, wapigane wasipigane. Huu ni uchoyo, urafi wa madaraka na utawala. Yaani yeye aonekane yeye ndio bosi wa dunia. Hawa wote unaoona wanapigana, wanatoa vitisho, wanatishiana wao kwa wao. Au wanasema au China wanasema, oh, angalia China ina silaha nyingi za kivita, wanajeshi wengi. Wana mafunzo makali sana. Wapendwa, hayo sisi hayatutishi. Haya hayatutishi. Maandiko yamesema haya hayana budi kutukia. Habari za vita, matetesi ya vita hayana budi kutukia. Na mwisho bado haujaja, mwisho haujafika wapendwa. Kwa hiyo sisi tusiwe na hofu yoyote, tusiwe na hofu yoyote, iwe ni taifa gani, iwe ni nchini kwenu hapo unapoishi. Yaani wewe usianze kusema mbona vita ikitokea au ikitukia, mbona kunakuwa na mateso mengi, wananchi wanahangaika, maana hakuna kulima, hakuna maendeleo, hakuna nini. Wewe angalia kwa mfano Ukraine, jinsi Russia au Urusi inavyoharibu majengo, na zile ni infrastructure, miundombinu ambayo walitumia muda mrefu kuijenga na kufikia pale walipokuwa. Sasa vita ikija inawarudisha sufuri, minus zero. Sijui kama nishawahi kuona minus zero. Kwa hiyo mko chini ya sufuri. Hayo ndio madhara ya vita. Angalia nchi ambazo zimekuwa au zimeishi kwenye vita kwa muda mrefu, maendeleo wako nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo usije ukajidai kwamba taifa letu lina amani. Taifa letu linashirikiana na Marekani, hatuwezi, vita haiwezi tokea. Neno la Mungu hapa limesema, na Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Na kuhakikisheni wapendwa kwamba haya mambo au habari za vita mtazisikia. Matetesi ya vita yatasikika dunia nzima. Ila ninachokuambia mpendwa, wewe usitishwe, usiogope, usianze kutangatanga ukidhani ukienda Urusi, ukipata uraia wa Urusi, uraia wa China au wa China, uraia wa Marekani, uraia wa Israeli. Unaona wana mitandao ya kianga ambayo inazuia makombora au inalipua makombora yoyote yanayokuja yanayo atumwa kuelekea taifa ile la Israeli. Yaani bado hayajatua kusababisha maafa, yanaripuliwa yakiwa angani. Pendwa, huo bado sio usalama wa kutosha. Usalama ni kwa Yesu. Usalama ni kwa Yesu. Kama wewe unataka kuwa salama, kama wewe unataka haya ya dunia yasikutishe, njoo kwa Yesu mpendwa. Njoo kwa Yesu mpendwa. Njoo kwa Yesu. Kumbuka ishara ya kwanza au dalili ya kwanza ya kuweza kutambua tunaishi katika wakati gani, amesema tujihadhari, mtu yeyote asitudanganye.
Wao ni hawa manabii wenu, maana amesema watakuja kwa jina lake, na wengine watasema mimi ni Kristo, mimi ndiye Kristo, kama vile ulivyoona alijamaa la Kenya na Kenya wana Yesu wao, labda sijui wanaenda wapi. Hata na Tanzania nishawahi kuona jamaa anasema mimi ni Yesu. Ana kuna jamaa, kuna mwanamke hata Tanzania yeye anakwambia kipindi cha Yesu kilishaisha. Wengine wanakwambia nyewe mnamfuata Yesu, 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 Yesu sijui wa nini. Na hawa wanajiita ni watumishi na wana wafuasi wamejazana hivi. Mnadhani eti hawa ni watumishi wa Mungu? Hao hawamtumikii Mungu aliye hai. Maana wangekuwa wanamtumikia Mungu, wanajua pasipo Yesu hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kutoboa. Hautoboi, haufui daku mpendwa, hauwezi ukaona njia, hauwezi kupata ukweli wowote, hauwezi kuwa na uzima pasipo Yesu. Sasa mpendwa, nakuuliza wewe katika siku ya leo, hapo ulipo una Yesu? Umesha kwisha kumpokea Yesu? Maana ametuambia haya mambo yote. Udanganyifu umejaa kila sehemu na kila mahali, na ndio maana shetani amevuruga hata makanisa, wahubiri, watumishi wengi, wachungaji, maaskofu. Kiwaambia uamsho, wanadhani kwamba uamsho ni wa siku moja mara moja ndani ya mwaka au kila baada ya miezi 6. Uamsho wa kweli wapendwa, ni sisi kuangalia tulipotea wapi. Maana hata shetani amewadanganya watumishi wenyewe. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu kile ambacho kilimleta Yesu Kristo hapa duniani hakihubiriwi. Ukiangalia Yesu alipowatuma wanafunzi wake sisi wenyewe, so we are the disciples of Jesus. Sisi ni wanafunzi wa Yesu tunapookoka mpendwa, na ndio maana tunaitwa Wakristo. Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Kristo ni nani? Yesu mwenyewe, mkombozi wetu. Wokovu unapatikana kwake, kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo alipowatuma wanafunzi aliwaambia, enendeni ulimwenguni kote amkahubiri habari njema kwa viumbe vyote. Yaani mwahubirie mkiwaambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Atakaye akubali, atakaye kubali, kumaanisha atakaye mpokea Yesu, kutubu dhambi na kuamini kwamba Yesu alikuja hapa duniani akafa akafufuka, na kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kwamba huyo amumubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe ndo alisema, huyu sio mitume, huyu sio Yohana, huyu sio nani. Yesu mwenyewe anawatuma wanafunzi. Sasa maelezo au instruction alizotoa Yesu Kristo mnashindwaje kuzifuata? Wabatize watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwingine anasema oh, tunafuata alivyosema Petro kwamba mkabatizwe kwa jina la Yesu. Yeye ni kama anaambia kwa jina la Yesu mbatizwe. Anyway, wewe mpokee Yesu, mpokee Yesu Kristo mpendwa. Kwa hiyo watu wengi wamepotoshwa. Hata wewe unavyoenda kanisani ni kuingia ingia tu, yani pamezoeleka kanisani na watu wengi wanafurahia ile midundiko yenu, dindiri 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 du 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 du, ha, ruka chemka, oh, sijui fanyaje. Wapendwa, sijasema tusicheze, lakini Mungu anataka waabudu na wanaosifu kwa njia gani? Anasema katika kweli na roho. Orikosi ya rabasa, katika kweli na roho, sio ya kwenu. Hey, hey, ona niangalie mimi, hey, nimechemka hapa, mdundiko umekolea, hey, hey, niangalie, ndili ndili ndili, mnaangaliana, mnasarebuka, umevaa tight zinabana maraya, unatutangazia umaraya ndani ya kanisa. Wapendwa, tujisitiri. Kama umeshindwa, kawe mpagani huko duniani.
Anzisha kanisa lako, acha kuwapotosha watu. Mpaka mtu anaiga eti angalia fulani fulani ende fulani. We Yesu pekee ndio mfano. Ushaona Yesu anavaa nguo za kubana? Kwa hiyo wewe hapo ulipo unamfuata nani? Wewe hapo ulipo wewe mwenyewe unanisikiliza. Yaani mambo ya kidunia yameingia ndani ya kanisa na kanisa limeyakubali mambo haya. Awapendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Penda usipende, haya yaliyoandikwa hapa hayana budi kutukia. Amesema wazi habari za vita, matetesi ya vita kama inatarajia kutukia, au vita italipuka nchini, ndani ya taifa lenu, sijui nini. Maana haya yote yanasemwa ili kwamba wewe upate hofu, utishike. Sasa neno la Mungu imesema wewe angalia, angalieni msitishike, au sio na hofu. Haya mambo hayana budi kutukia, na mwisho sasa haujafika. Na ndio maana unaona for so many years, kwa miaka mingi tu umekuwa unasikia habari za vita, matetesi ya vita. Unaona upotoshaji, manabii wengi wa uongo wamekuja, wamepotosha wengi, na mpaka siku ya leo wanapotosha wengi. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki kusikia injili ya kweli inamtangaza Yesu Kristo, kwamba wapendwa, tuishi maisha matakatifu. Haya mambo mengine ya kubarikiwa, kufanikiwa, kutoboa, kutoa, akutoa, kupata na usipotoa hivi ambacho Mungu hajatupa sisi wanadamu ni kitu gani? Yaani ambacho ni cha thamani wewe kwenye maisha unakiona, ambacho Yesu, ambacho Mungu hajakitoa kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo ni kitu gani? Na kuuliza wewe, mpaka watu wengine ambao ni mashetani anasema wewe utakuwaje mtumishi au hauna pesa za kuwapa watu? Watumishi hatuji kuwapa watu pesa. Yesu kwenye maandiko matakatifu hajasema kwamba wewe Yesu amekuita uende kuwapa watu pesa. Hayo ni kama yale ambayo mimi naona shetani alikuwa anafanya kwa Yesu alipokuwa anamjaribu Yesu. Anamwambia mimi nakupa, yani yeye shetani hawezi kukupa uzima wa milele. Kwa hiyo anamwambia Yesu, nitakupa wewe utajiri, mali zote, sijui nini, vyote, milki zote nakupatia ukiniinamia, ukiniabudu mimi, ukipiga magoti na kunisujudu. Kwa hiyo mimi naona yeyote anayesema mambo kama hayo ya kupata utajiri, eti yeye anajiona kweli amekaa na miguu amecross hivi, anasema angalia mimi nilivyobarikiwa. Wewe, hayo hayatutishi sisi, tunakusoma vizuri, tunaona wazi kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa mtu anakwambia eti wewe mtumishi hauna pesa, hapa watu nini? Aliyekwambia sisi tunakuja kuhubiri kukuleteni pesa ni nani? Ni nani mpendwa? Tunakuleteni habari njema za ufalme wa Mungu kwamba tubu dhambi, okoka, acha matendo maovu, uzinzi, uasherati, umaraya, unini, uchawi. Wewe ndio mchawi wa kwanza, unaroga mpaka sisimizi. Watu wanakufa hapo kanisani, na wewe ni mchawi wa kwanza unaingia kanisani. Na siku hizi watu hawataki kutoboa, eti anaheshimu asiwakwaze watu. Mchawi maraya wewe. Unajua watu walivyotekwa na umaraya hapa duniani, uzinzi, mpaka watu wanamegana wao kwa wao, waimbaji hao hao, mambo ya utani utani wa kishetani shetani. Awapendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Ndugu zangu, hizi ni nyakati za mwisho. Wewe mwenyewe ndio utaamua kwamba uweze kufika nyumbani, maana hapa tunapoishi sio nyumbani. Unaweza kuwa una nyumba nzuri sana, umejenga, una fence, una nini, yani umeweka marumaru sijui nini vyote, una pesa benki umewekeza kweli, umeweka hazina, akiba kila mahala na kila sehemu, mpaka na serikali na kuheshimu wewe.
Haututishi sisi. Hayo yote ni mavi, ni takataka. Na ndio maana mpendwa, sisi hapa tunasubiria ile mbingu mpya au zile mbingu mpya na nchi mpya. Nchi mpya kumaanisha kwamba haya yote tunayoyaona hapa duniani leo ni mavi. Ni kukwaze, ukwazike, usikwazike, wewe utajijua mwenyewe. Nasema kweli ambayo haipingiki mpendwa. Kwa hiyo ni nyakati za mwisho, sisi tumpokee Yesu, tukae ndani ya Yesu Kristo, tumkabidhi maisha yetu mpendwa. Maana amesema haya mambo mengine, tetesi, habari za vita, tetesi za vita hayana budi kutokea, lakini wewe na mimi tusitishike, maana amesema hayana budi kutukia, na mwisho bado haujafika, na mengine mpendwa yataonekana, utasikia, na mwisho bado. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.